Sikia, usimpige, usimpige. Ah, usimpige. Usimpige.
Kabla usirekodi.
Usirekodi. Sikia, sikia, oya, oya. Sio kweli. Sikia, msigo.
Ogopa nani?
Ah, msipa. Oya.
Jibu jibu, unazingua.
Ah, no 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 no.
Unazingua, unazingua mshamba ni nonte moja nilikulazimisha unipe simu mimi.
No no. It's me Zompa again jamani, huyu dada samahani, unaweza kugeuka kule wakuone kidogo. Apendai kuonekana. Huyu dada nishai kushuti naye kwenye daraja la Moroko pale juu. Aliniwashia moto sana, nipige vipepsi vingi sana kwenye bajaji kwa sababu tulimpigia simu mpenzi wake, afu kwa bahati mbaya akapokea mwanamke.
Eti mwenye simu yuko wapi na wewe ni nani? Mimi mwanamke wake, kwani wewe ni nani?
Naomba niachie.
Hem, subiri kwanza dadangu.
Wewe mdada, hebu niachie.
Hem, subiri, kata kwanza, kata simu. Subiri kwanza basi, subiri kwanza nisikilize. Kwa hiyo hujakosea namba, angalia kwanza, hujakosea.
Sijakosea namba.
Ni yeye.
Ndio.
Hem, nisikilize, ni yeye.
Ndio ni wenyewe.
Sasa huyo ni nani alopokea?
Sijui, niachie.
Kama mnamkumbuka, nataka niwakumbushe ili mjue kwa nini leo nimekutana naye tena. Sasa leo amenipigia simu, ameniambia kwamba yule mshikaji wameshindwa kuelewana. Kwamba wameshindwa kuelewana, huyu alimpatia simu yule mshikaji, kuna simu si alimnunulia. Kwa hiyo leo ndo ameniita, anataka mimi nikamsaidie kufanya nini? Kuchukua ile simu, kwa sababu mimi ndo nilikuwa chanzo cha vurugu zao mwenyewe anavyosema, japo haikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa amenileta hapa, ananiambia bwana mshikaji wake ni dereva bajaji na bajaji yenyewe ndio ile pale iko mbele yetu. Sasa kama kawaida yangu mimi lazima nichukue ushahidi, kwa sababu siwezi kujua pale kitatokea kitu gani. Muona bwana, sije nikadako hapa na polisi, mambo yakawa mengi. Twende dadangu, nilikuwa najitetea tu, yesu unajua. Wewe kama hutaki kuonekana, poa. Lakini bwana huyu na mimi nakujua una vurugu. Mimi nakuomba usifanye vurugu kwenye bajaji. Yaani ukifanya vurugu tunachukua simu kistaarabu. Ukifanya vurugu mimi naondoka. Picha yako si ndio hilo nitumia. Jifiche nyuma hapa, nataka nimuonyeshe picha yako kwanza. Sawa? Wewe jifiche hapa. Wewe inakuwaje mwanangu?
Kama kawa vipi?
Unyama.
Unyama vipi?
Ile ile.
Kama kawa mwanangu.
Na umepoa.
Ni one time moja, si unajua?
Da kweli mwanangu, unyama mwingi. Sasa sikia, one time moja unaweza kutoka nje mwanangu tukaongea.
Ah?
One time moja unaweza kutoka nje tukaongea.
Na abiria hapa mwanangu.
Dakika mbili tupige tu story hapa.
Na abiria one time moja, si unaona abiria mzigo anakata pale.
Ya, dakika mbili, dakika mbili. Dakika mbili tu mwanangu.
Fresh lakini amani. Baridi hapo wenyewe. Niambie.
Fresh, geukia kule sasa kamera iko. Usiogope kwani tunakushoot usishangae.
Sasa mbona na shoot wanangu?
Kawaida babu.
Au mimi sio mwigizaji mwanangu one time moja.
Ya, naelewa lakini sasa unajua kimwanangu mimi na shoot vi content nini kwa.
Ah, contact gani tena hapo mwanangu?
Sasa sikia mwanangu, mimi na kipengele wewe hapa nataka unisaidie. Yaani kiroho safi wewe msela, mimi najua sisi wewe unajua tunaishi vipi. Tunasapotiana au sio?
Swali silengehela sasa.
Udem unamjua.
Ah. Habari za huyo demu michongo, demu michongo rafiki yangu.
Michongo kivipi?
Demu msee.
Ah. Sikia usimtukane. Wewe unamjua vipi?
Demu kwa huyo demu, yani in short tu ni mwanangu demu kashanichanganya.
Kauchanga. Sikia za kwanza.
Unasemaje?
Subiri kwanza, subiri kwanza maana taratibu bwana. Sikia. Taratibu afu huku barabarani magari.
Michongo gani rafiki yangu?
Magari taratibu
Unasema nini?
Yaani michongo gani rafiki yangu one time moja?
barabarani magari ha. Sikia kwanza.
Yaani michongo gani tunaleteana michongo gani tuna abiria ndai moja?
Sandra, wewe ungenacha mimi niongee kwanza na huyu basi.
Oa we, oa.
Kama tulivyoongea
Wewe nini?
Oa.
taratibu.
We nini?
Taratibu.
We nini?
Oa usilete ujinga ujue.
Na mimi usilete ujinga.
Oa basi.
Nini?
Oa unazingua oa.
Ah, no no, taratibu afu barabarani mjue.
Mimi ndamzingua ujue. Usije useme masuala barabarani michongo gani unaweza kuleteana kazini, unaweza kuletea michongo
Barabarani afu magari, si unaona magari, taratibu basi. Sandra.
Kwa hiyo kama kazi yako mimi nusu nini?
kazini nini? Sasa unakuja na watu unaweza kwenda kwenye kodi nini on time moja?
Naomba simu yangu.
Oa, oa.
Wewe.
Oa. Mimi nipo kazini unajua.
Taratibu bwana.
Mimi nipo kazini unajua.
Naelewa taratibu mwanangu. Sikia, sikia hizi basi hizi.
Oa.
Sandra, hebu nisikize kwanza Sandra. Acha vurugu basi Sandra.
Hebu acheni sawa, mimi nipo na abiria ujue.
Ah, usimsukume, usimsukume. Sikia, usimsukume babu.
Wanakuzingua ujue Salma. Yaani wewe mshamba ni nonte moja nilikulazimisha unipe simu mimi.
Wewe mpe simu yako.
Wewe usilete oa nakukaanga fimbo na abiria mazingira ya kazini wananijaza ujue.
Sikia, sikia. Hebu sikia, fanya fair, fanya fair. Fanya fair. Mpe simu, mpe simu.
Simu gani wewe naye blaza unaona unazingua na wewe one time moja.
Sasa anasema alikupa simu yake.
Kwa sababu contact nendo analetea huyu.
Sikia. Wewe mpe simu yake mwanangu, mpe simu hizi, mpe simu.
Oa, mimi sidili na mambo hayo. Oa, mimi sidili mambo hayo ujue.
Nini?
Sikia, wewe ulimpa simu hujampa simu?
Nimempa.
Ana simu yako.
Wewe unataka nikulazimishe hiyo simu au? Nikulazimishe hiyo simu.
Ulikuwa una.
Mimi nani yako? Mimi nani yako? Mimi nikwambia uniache.
Sikia, hebu mpe simu.
Mimi nikwambia uniache.
Sikia, wewe mpe simu.
Wewe mshamba nini wewe?
Naomba simu yangu.
Wewe unaweka ana simu yako.
Anayo.
Sikia, mpe simu tono.
Oa, mimi sina simu one time moja. Mimi simu nishabwaga kitambo, nishauza.
Sikia.
Nishauza simu kitambo afu unajua na kumind one time moja wewe.
Moja na kumaini. Kwani
Oh, no.
Unazingua. Unazingua unajua, unazingua unajua.
No. Sikia, mkaushie bwana. Huyu mtoto wa kike bwana.
Unazingua unajua.
Unapigana vipi?
Kwa kazini hapo kuna wateja mwanangu.
Unapigana vipi na mtoto wa kike mwanangu?
Uwezo dharau one time kama unaniletea dharau afu wala hizo swali.
Usipigane na mtoto wa kike bwana. Sio dharau, mimi nakuize, tunasoma. Sikia dada yangu bwana, najuana.
Hizo swali. Mimi nipo kazini hapa one time moja kuna kuja kuniletea mayoyo, kuja kunirekodi.
Sikia dada. Msiondoke. Hapa najuana.
Wabea sasa kurekodi, unasikia?
Sikia, no, sikia, sio hivyo mwanangu.
Wabea sasa wanakuja kuzinguana unajua.
Tunawahi jamani, tunawahi.
Sasa yule anafanya nini mwanangu?
Sasa mnarekodi rekodi nini mnaletea picha?
Wewe mpe simu tuondoke au kwani muuza simu?
Mimi sina simu. Alafu unajua sasa mimi nitakutimbia mpaka kwenu unajua.
Kwani muuza simu yake?
Takupata mtanda kuja.
No!
Oh, usinijibu.
Sikia, msigo.
Anakuogopa nani? Jamani.
Oya, mbona sasa mnataka kuharibu mic yangu?
Jibu jibu
Oya, mbona sasa mnataka kuharibu mic yangu mwanangu?
Watakuzingua unajua sana.
Acheni hizo basi.
Sema nakuzingua sio wabea moja nakuheshimu one time moja, sawa?
Sikia. Usipige na mtoto wa kike babu. Unapiga vipi na mtoto wa kike mwanangu?
Usiniambie kama hivyo one time moja. Mimi nipo na abiria one time moja mimi nataka oh, mimi nipo kazini hapa unajua.
Uso ustaarabu. Uso ustaarabu.
Sasa mimi nakwambia sasa wabea usirekodi. Sasa usirekodi.
Oya.
Usirekodi.
Sikia, oya. Sio kweli, oya.
Kwa babu unazingua.
Sikia, rekodi, kakata karekodi.
Mimi nakwambia.
Sikia wewe mwanaume mwanangu, usifanye hivyo.
Unazingua mwanangu.
Usimrekodi mwanangu, usimrekodi.
Unazingua. Mimi nakwambia uko unazingua.
Sikia, tusijaze watu mwanangu hapa barabarani, unajua hapo tukifanya hivi na kwa soko. Usimrekodi mwanangu. Usimrekodi wala nini mshikaji?
Sema unazingua mwanangu. Mimi nakwambia ukweli.
Unajua zile.
Mimi nakwambia ukweli unazingua.
Unasikia? Unasikia? Hebu njoo tuongee mwanangu.
Unazingua mwanangu.
Sio wanaume, hivi vitu vingine vidogo.
Ama swala mengine mwanangu sio poa, unajua nini? Yule mimi nishabogana naye kitambo one time moja. Si unajua? Afu umekosea kuja naye, mimi ungenipanga mwanangu, wewe mwanaume ungenipanga.
Sasa mimi
Sasa shida gani mwanangu? Mimi nipo na bajaji, nipo na abiria mwanangu, cheki abiria walipotoka mimi napata.
dem kanipangilia na wewe uona simu yake.
Kwa mimi si nimeshaibwaga kitambo.
Shansoma.
Wewe tafuta na wewe unamwona anakuja. Poa.
Sikia.
Sasa mimi sasa usinitafute unajua.
Njoo sikia kwanza, sikia.
Wewe usinitafute. Wakati mimi nakaribu unajua.
Msigombane bwana, msiaze watu.
Oa, wewe unajua kichaa changu one time moja.
Sikia. Wewe unaona kuelekezaje?
Oa, usini hivi si nikulazimisha wewe, ngoja kwanza nikulazimisha mimi.
Sikia. Njoo tuongee. Sikia.
Nikulazimisha kwa
Sandra nenda kule. Wewe sikia, usimpige. Usimpige.
Oa nakuzingua unajua.
Usimpige mwanangu. Usimpige bwana. Usimpige mwache. Sandra kaa huku. Kaa huku Sandra. Usije Sandra, mimi nachukua simu. Sikia mwanangu, usimpige bwana mtoto wa kike yule pale, tuje matatizo mengine hatakiwi mwanangu.
Oa mchukue boa bo.
Hebu sikie, njoo kwanza mwanangu.
Kama unataka mimi na wewe tuelewane mwanangu, hebu mtoe mwanangu naye.
Mimi naondoka na kisa usimpige, ukimpiga demu mwanangu utajaza watu hapa, fuata mambo atakuwa mengi mwanangu.
Habari gani ananiletea mwanangu, afu mimi nipo na abiria mwanangu, mbona sikuelewi mikosi mwanangu, mimi sielewi one time moja.
Sikia wewe simu unayo una
Mimi si nimeshabwaga kitambo, ni urudi mara ngapi mwanangu? Mimi sina simu hapa one time moja. Mimi sina simu.
ile demu alikuwa demu wako.
Kitambo kwa ex wangu sijui mimi sielewi, mimi kana cha mwenyewe. Kama picha picha tumebwagana.
Sasa angalia mwanangu pale mazingira yashakuwa tofauti, watu wanatushangaa rafiki yangu.
Mambo gani haya rafiki yangu?
Mimi nilikuwa nishamkataa, mimi nilikuwa sitaki kuja huku.
Hii ni yausho kazini mwanangu, hii miausho mimi nakwambia.
Odemu alinizingua kinoma Moroko darajani. Kaniforce roho ndio sababisha sijui njoo, ndio mimi nimekuja kufanya nini kutimiza wajibu wangu. Ushansoma. Sasa wewe ukimind video kwa mtoto wa kike akipanda juu wewe shuka. Unsoma.
Kwa baridi mwanangu, sema nini? Baridi mfanya tu mtoe mwanangu. Mimi naona siku ya leo ni mapicha picha sielewi, yani sielewi.
Simu haipo au sio?
Mimi si nimeshaibwaga kitambo. Nishauza tambo hiyo.
Basi bai wangu ongee naye.
Baridi hebu chemtu, hebu ondoka naye basi mwanangu.
Sikia. Sasa wewe sikia, wewe usije kwanza, kwani mtoe pale afu ndo uje. Maana akija pale mambo atakuwa mengi. Sikia, tuanze tukamchukua tuondoke.
Kwa baridi mwanangu.
Mambo yashakuwa mengi, ujue afu barabarani ujue hapa ujue. Sandra eh. Hapa road ujue afu mambo yashakuwa mengi. Bana damu 80 bwana. 80 kwa njoo tuondoke. Sikia mwanangu. Wewe simu utaipata, lakini sasa simu utaipata, lakini subiri za kwanza, wewe njoo huku kwanza, njoo huku. Simu utaipata, lakini sasa mazingira umeona yashakuwa tofauti, sasa watu wanatushangaa.
Hebu na wewe.
Njoo kwanza huku. Fanya vurugu bwana. Mimi sasa wametukenda sehemu wewe kwa dumu kuja pale kufanya vurugu. Mimi nilikuwa naongea naye kistaarabu, mshikaji alikuwa bishi.
Abishi nini?
Sio moja kusababisha vurugu rafiki yangu mpaka huko barabarani watu wanatushangaa rafiki yangu road huku. Hebu sikia fahimu kata video kwanza hiyo. Maana huyu hapa hawezi kuelewa.